Mkuu wa wilaya ya Mpwapwa Dr. Sophia Mfaume Kizigo amewataka wakandarasi wanaotekeleza miradi ya maji katika wilaya hiyo kuhakikisha wanatekeleza kwa wakati, lakini pia kwa kuzingatia viwango vilivyokubaliwa. Kizigo ameyasema hayo katika kata ya Pwaga alipotembelea mradi wa maji ujulikanao kama Pwaga Itende ambao unagharimu jumla ya shilingi bilioni 4 na milioni 300, ikiwa ni sambamba na wananchi kutunza vyanzo vya maji.
Bilioni 4 na milioni 300 hapa. Huu mradi wa maji unaitwa mradi wa maji ya Pwaga. Tumekuja kuangalia chanzo, lakini kwa kweli hali ya uharibifu wa mazingira ni mbaya sana. Ukiangalia kule kwenye chanzo, hii milima unaona nyuma yetu hapa, mfano huu mlima hapa ukifyekwa, kile chanzo kitajaa matope na maana yake bilioni 4.3 itakuwa imepotea. Lakini pia kufikia huku sasa, mimi siamini kama mwananchi wa kawaida anaweza kuja huku. Ukiangalia vishamba ni vidogo vidogo, ukiangalia mashamba kule nje ni sehemu ndogo sana, nusu eka au eka mtu analima. Siamini kama mtu atakuja huku juu kote huku kwa ajili ya kulima tu maharage. Lazima kuna kitu kingine kinaendelea, na uhakika huo. Na tuliwapa notice mwaka jana, tuliwaachia wavune ili mwaka huu asirudi. Tunaona wamerudi. Kwa hiyo tutatafuta njia nyingine ya kuhakikisha watu hawaharibu hii milima, ili huu mradi unaowekwa hapa usio white elephant. Maji yapatikane, yashuke kule yanapotakiwa kushuka. Kwa kweli hali ni mbaya. Kwa hiyo Itende tayari mnapata maji. Nani mtendaji?
Mkuu, Itende maji
Kuna DP ngapi? Sehemu za kuchotea.
kuna dipini pale.
4. Kubwa. Bilioni 4 ni kubwa. Wakandarasi wengi wa Kitanzania nafikiri mitaji inawasumbua wengi wao, sio kwenye barabara, sio kwenye maji. Kwa hiyo mara nyingi miradi inakuwa ina delay mpaka watu wanaanza kupoteza imani nao. Kwa kama mradi mtaufanya vizuri na ni wa bilioni 4.3, maana yake mnaongeza imani kwa wakandarasi wengine wa Kitanzania. Mimi mfanye kazi kizalendo zaidi, lakini kwa wakati na value for money. Maana yake mkifanya vizuri watasema kumbe bwana wanaweza.
Wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini, yani RUWASA wilaya ya Mpwapwa, Mhandisi Cyprian Warioba anatueleza thamani ya mradi na muda wa utekelezaji.
Gharama za shilingi bilioni 4.3. Ujenzi huu utachukua kipindi cha mwaka mmoja na ulianza kutekelezwa mwezi Septemba mwaka 2022 na unatarajiwa kukamilika mwaka 2024 mwezi Februari kwa kiasi cha shilingi bilioni 1.084 sawa na asilimia 25 ya jumla ya mkataba. Ilhali utekelezaji wa mradi umefikia asilimia 59. Kazi zilizopangwa kufanyika: moja ilikuwa ni ujenzi wa tenki lenye ujazo wa lita 500,000 mpaka hapa tulipo, ambao umekamilika kwa zaidi ya asilimia 90. Kuna ujenzi wa tenki la lita 50,000 kijiji cha Itende ambako tutamalizia ziara yetu kwa siku ya leo, na yenyewe imekwisha kujengwa na kukamilika. Lakini pia ujenzi wa intake ambako tumeanzia kule eneo la Rufu maarufu kama Ilewelo, na yenyewe imeshakamilika kwa zaidi ya asilimia 90. Lakini kuna ujenzi wa vituo 27 vya kuchotea maji ambavyo pia vimekwisha kujengwa na kukamilika. Lakini
Kwa majina naitwa Mhandisi Matias John Kaloli, ni mhandisi wa mradi wa Pwaga, Mungui, Itende, Maswala pamoja na Ng'onje. Mpaka sasa tumefikia hatua ya asilimia 56 kama utendaji wa kazi zote za mkandarasi, na mpaka hapa tulipo wananchi wa kijiji cha Itende tayari wameshaanza kunufaika na mradi huu. Kwa hiyo hizo ndio kazi zote tulizofanya sisi kama wakandarasi mpaka kufikia hapa tulipo.
Wilfred Elisha Mgonela, diwani wa kata ya Pwaga na mwenyekiti wa kamati ya huduma za mazingira halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa. Kipekee nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuona kwa miradi mikubwa sana inayotendeka hapa kwenye kata yangu, mfano huu mradi mkubwa wa maji ambao wenzangu wengi wamesema, lakini pia nataka nisisitize tu swala la mazingira. Huu mradi ni mkubwa na uwekezaji wake ni mkubwa. Tusipolinda vyanzo hivi vya maji, hii kiasi cha pesa kilichokuja kingi kitakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo niombe kwa mamlaka husika zinazohusika itusaidie walau kuwashawishi au kuwaelimisha wananchi wanaokaa kwenye vyanzo vya maji au jirani na vyanzo vya maji kulinda vyanzo vya maji ili kulinda hii miundombinu ambayo haitaathiri huduma za maji.
Alan Elisha Mgonela, Lisboni mwaka 58. Yaani yangu moja kwa Mheshimiwa Rais kwa miradi yangu iliyokuja hapa Itende. Maana Itende ni kata ya Pwaga. Kata ya Pwaga na sisi tunawategemea wenzetu Mradi huu ulivyokuja, tunawaomba wenzetu waje maji haya kabla hawajatumia, waje wachote hapa bila kikomo mpaka siku itakapofika.
Sana mbunge wetu wa wilaya ya Mpwapwa aliyetuletea maji haya pamoja na msafara wenu mliokuwepo nao, naomba asante sana kutuletea maji haya, kwa sababu hatukutegemea Itende tutajapata maji kama haya Itende. Asanteni sana wa familia yote mliyetembea kwenye msafara.